Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Hatimaye klabu ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania imeanza mabala yake ya kufanya usajili, ambapo tumeshuhudia siku ya leo kupitia ukurasa wao wa Instagram wameweza kumtambulisha winga machachari, ama huyu ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya mshambuliaji anayefahamika kwa jina la Said Ntibazonkiza, ambapo huyu Saidi ni moja kati ya wachezaji ambao tuliwashuhudia katika gemu ya Tanzania dhidi ya Burundi, ambapo mchezaji huyu tulimshuhudia aliweza kupachika bao ambapo liliwasaidia Burundi kuibuka na ushindi wa goli 1-0 katika mechi ya kirafiki iliyopigika pale katika uwanja wa Mkapa, ambapo tulishuhudia Burundi wakicheza mchezo safi. Lakini kwa upande mwingine kikosi cha Wanajangwani kimeweza kumsajili muuaji huyo wa Taifastars Said Ntibazonkiza, ambapo ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Yanga. Unavyoambiwa kikosi cha Wanajangwani kwa sasa ni moja kati ya kikosi tishio sana na kimeweza kumuongeza mlinga huyo machachari na ataanza kuitumikia klabu ya Yanga katika dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hilo huwaga ni Januari. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia kikosi cha Wanajangwani kimeweza kumtangaza mchezaji huyo kama mchezaji wao siku ya leo. Kwa upande mwingine mchezaji huyo ana umri wa miaka 33. Vile vile amecheza mechi 15 katika timu ya taifa ya Burundi na ameweza kupachika mabao 6. Ukiachana hiyo basi mchezaji huyu ameweza kucheza Vital'O na ameweza kucheza katika ligi kuu nchini Ufaransa akiwa anaitumikia KN na ameweza kupachika bao moja katika michezo 14 aliyocheza ligi ya Ufaransa. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wana kasi sana na wanapiga chenga sana. Huyu si mwingine ni Said Ntibazonkiza. Ni moja kati ya wachezaji hatari sana ambao tuliwashuhudia katika mechi ya Tanzania dhidi ya Burundi, na siku ya leo tumeshuhudia kikosi cha Yanga wameweza kumtangaza kumsajili mchezaji huyo kupitia ukurasa wao wa Instagram na ataungana na kikosi cha Wanajangwani. Lakini kwa upande mwingine hatocheza ligi kuu nchini Tanzania kwa sababu tayari dirisha la usajili limefungwa. Lakini kwa upande mwingine Yanga wanaweza kumtumia katika dirisha dogo la usajili. Vile vile huenda Yanga wakamtumia katika mashindano mengine yale ambayo kama ya Azam Federation Cup kama yataanza, basi huenda wakapeleka jina hilo la winga machachari ambaye tulimshuhudia katika mechi ya Tanzania dhidi ya Burundi. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako kitendo cha Yanga kumsaidi Said Ntibazonkiza ni kitendo cha aina gani? Tuambie kwa upande wa session ya maoni, kwa sababu tumeona striker machachari ana umri wa miaka 33. Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Tunachokusitu ni usubscribe channel yetu, usiache kucomment, kulike na kushare video hii. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.